إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من البدعة والضلالات والنار. عباد الله، قد روى الإمام أحمد في مسنده عن عدد من الصحابة. Amepokea Imam Ahmad rahimahullah katika Musnad kutoka kwa idadi kadhaa kutoka kwa masahaba, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala qala ash-shaytan bi'izzatika ya rab la abrahu ughwi bani adam ma damat arwahuhum fi ajsadihim. فقال الله سبحانه وتعالى له: لا أزال أغفر لهم ما استغفروني. Amepokea Imam Ahmad katika Musnad hadithi kutoka kwa jamu min as-sahaba. Shaitan alisema kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kufukuzwa na kulaaniwa, akasema bi'izzatika ya Rabb, akaapa kwa izza ya Allah subhanahu wa ta'ala, la abrahu ughwi bani adam, nitaendelea sitoacha kuwashawishi, kuwapoteza, kuwapotosha bani adam, binadamu, ma damat arwahuhum fi ajsadihim, madamu roho zao ziko katika miili yao, madamu mwanadamu unaishi upo hai, basi shetani ameapa na kuweka kiapo, biizzatika ya Rabb. Hiki ni kiapo shetani amekiweka, nitawashawishi vibaya mno binadamu madamu roho zao zipo hai, wapo hai, roho zao ziko kwenye miili yao. Faqala Allahu lahu, Allah subhanahu wa ta'ala kamjibu, wala azalu aghfiru lahum, na mimi nitaendelea kuwasamehe waja wangu mastaghfaruni, madamu wananiomba msamaha. Wa nahnu fi hadhihi al-lahadhat wa hadhihi ad-daqaiq al-ma'duda, na sisi hapa katika dakika hizi chache na wakati huu hatuna budi isipokuwa kuzungumzia juu ya ibada hii tukufu, amali hii iliyo bora, al-istighfar wa mulazamatu al-istighfar, kuomba msamaha na kulazimiana juu ya kuomba msamaha. Istighfar, kuomba kusamehewa. Al-istighfar min a'malin adhima, bal min ajalli al-ibadat, ni katika amali adhim sana, na wingi wetu sisi tuna mafhumu tofauti na vile ilivyo uhalisia wa istighfar.
Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea ibada hii sio tu kwa ajili aliyekosea kama tunavyodhania. Wingi unaona ili uombe msamaha ni lazima umekosea. La wallah. Allah subhanahu wa ta'ala anapenda mja kuomba msamaha hata kama hujakosea, bali hata ukifanya jema unatakana ukimaliza uombe msamaha. Alaysa min sunnati nabiyina sallallahu alayhi wasallam, baada ya swala ukishapiga salamu unasema nini? Astaghfirullah. Umekosea nini? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Unaomba msamaha, sio usubirie umeona baya nini. Mtu anakwambia she leta istighfar bwana, she wasema nini bwana, hebu leta istighfar. La, mafhum kwetu sisi ni kuwa ukikosea ndio unaomba msamaha. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik wa ma ta'akhkhar. Allah anamwambia mtume wake, tumekusamehe madhambi yaliyopita na yanayokuja. Hana, lakini anamwambia nini? Fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik. Nataka msamaha. Ameshamfutia, hana madhambi, lakini bado anamhimiza juu ya kuleta istighfar. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Tume anaambiwa maneno haya na ulete istighfar. Usisubirie umekosea ndio useme natakana kuleta istighfar, wajua nimekosea kitu. La, la, la. Ukipata kila wakati unapopata nafasi leta istighfar. Wa hadha kana min hadi sallallahu alayhi wasallam, na hivi ndivyo ilivyokuwa katika sunna yake. Ibn Umar radhiyallahu anhu wa an abih, Ibn Umar anasema kunna na'uddu li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ilikuwa tukihesabu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam fi majlisin wahid, katika kikao kimoja, mi'ata marra, mara mia, wa huwa yaqul rabbi ighfir li warhamni, rabbi ighfir li wa tub alayya innaka anta tawwabul ghafur. Anasema ilikuwa tukihisabu mara mia kila tukikaa kikao kimoja, anasema mara mia Mtume sallallahu alayhi wasallam, rabbi ighfir li wa tub alayya. Usisubirie ndugu yangu umekosea ndio ulete istighfar. La, kithirisha kuleta istighfar. Tataja baadhi ya fadhail, lakini usikae ukasema anbiya sio Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anbiya wametajwa katika Qur'ani wingi, wakitaka kuomba jambo lao wanatanguliza istighfar. Hadha Adam wa Hawa walipotolewa peponi, qala rabbana ighfir lana, qala rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alkhasirin. Adam. Ibrahim, rabbana ighfir li wa liwalidayya. Ibrahim. Nuh, rabbi ighfir li wa liwalidayya. Suleiman, rabbi ighfir li wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Wote hawa ni manabii, kila mmoja analeta rabbi ighfir li, rabbana ighfir lana, kila mmoja anaomba maghfira. Madha faalu? Ameomba ufalme, lakini ametanguliza nini? Msamaha. Wanasema wanachuoni, min asbabi ijabati dua, katika sababu za kujibiwa dua, tanguliza msamaha, kuomba msamaha, kithirisha kuomba msamaha sana, ndiyo sababu ya wewe kujibika dua yako. Hawa wote ni manabii, sio kuwa walikuwa kama sisi tuna madhambi chungu, la, lakini wanakithirisha mara kwa mara kuomba msamaha.
Fama balu nahnu, sisi leo tunatakana tufanyeje? Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithu al-Qudsi anasema, yabna Adam, anasema ya ibadi, naam, enyi waja wangu, innakum tudhnibuna bil-laili wan-nahar, hakika yenu nyinyi munafanya madhambi usiku na mchana. Asubuhi umetoka, sijui unapeleka gari, kuna mtu umemkosa, angalia huyu mjinga naye. Sijui umesogea mbele, mwangalia yule mwingine. Unasengenya hujijui, unaingia kwenye madhambi hujijui, unamsema huyu, unamsema yule, na uko kawaida kabisa. Mwisho ukiulizwa lini ulikaa chini ukakusudia kabisa, nataka kuomba msamaha kwa Mola wangu, na nini? Naomba tu msamaha, kile ninachokijua na kile nisichokijua. Tuna madhambi mingi tunayoyajua na mengine hatuyajui, umeshasahau. Masahaba walikuwa wakiangalia madhambi tofauti na sisi. Mtu akakosea miaka 3 nyuma, bado anakumbuka dhambi lake mpaka lienda litakavyoenda analikumbuka. Tilka almar'a, yule mwanamke ambaye kwamba alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqalat ya Rasul Allah waqa'tu fi hadd faaqimhu alayya, nisimamishie haddi, nimekosea mimi. Angalia dhambi alilolifanya. Anakuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anataka kusafishwa, kutakaswa, yani kufutiwa dhambi. Naam, ambaye ya Rasulullah, nimeendea hadi, naomba usimamishe kwangu mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akageuka upande mwingine, akarudia tena mwanamke huyu, akarudia tena na tena, mpaka mara mwisho anamwambia ya Rasulullah, inni la hubla min zina, mimi nimebeba ujauzito kutokamana na uzinifu. Na huyu alikuwa ameolewa. Ufahamu ya kuwa aliyeolewa au aliyeoa akizini, haddi yake ni kupigwa mawe mpaka kufariki. Analijua hili na limemleta hili nini? Uridu an alqa Allah wa ana taibun, nataka kukutana na Mola wangu hali ya kuwa nimetubia, nimeomba msamaha, nisikutane na Allah subhanahu wa ta'ala na juu ya mgongo wangu nina madhambi. Nitamjibu nini Mola wangu? Nitamwangalia vipi Mola wangu? Nitakutana naye vipi Mola wangu ikiwa mimi nimezini na nikajua nimezini, alafu ikawa kwangu ni kawaida? Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kusikia maneno haya akamrudisha mwanamke akamwambia, nenda mpaka ujifungue, ukijifungua njoo. Sasa naomba twende na hisabu. Anatoka anaenda kujifungua ni miezi mingapi? 9. Anakuja na mtoto anasema, ya Rasulullah, ha ana wa hadha waladi, mimi huyu hapa na huyu hapa mwanangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamrudisha tena, anamwambia nenda mpaka ukamilishe kumnyonyesha. Ni mtoto mdogo, sunna ni kumnyonyesha miaka 2, haulaini kamilaini. Mtume anamrudisha, nenda subiria miaka 2 njoo. Baada ya miaka 2 anarudi. 9 ongeza 2, miaka 2 na miezi 9, takriban ngapi? 3. Mwanamke baada ya miaka 2 anakuja tena kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amemshika mwanawe mkono na yule mwanawe ameshika mkate khubz. Anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anambia Rasulullah, ana wa hadha waladi faaqimhu alayya, nisimamishie ile hadi ya wakati ule. Anajua kuwa itakuja siku huyu mtoto leo hakuwekewa anaitwaje wa kulinda huyu askari, hakuwekewa mlinzi, hakuwekewa yoyote mchunge wasije akakimbia. Na ufahamu kuna marahil mwanamke huyu amepitia, hakuna mwanamume anaweza kuelewa hizi marahil. Kumbeba mtoto miezi 9 tumboni Na kujifungua uchungu wake hakuna mwanamume anaweza kujua. Na yote haya akakaa naye miaka miwili anamnyonyesha, ana zile memories na mwanawe. Sasa mtoto wa zina hana baba. Huyu mtoto wa miaka miwili namwachia nani mimi? Nani atakayemlea huyu? Mimi nikienda najua wazi naenda kupigwa mawe mpaka nifariki. Huyu atalelewa na nani? Lakini anajua uzito wa dhambi na uzito wa msamaha, kutaka kusamehewa. Anakuja Mtume anamwamrisha mwanamke afarikishwe na mwanawe, yani alikuwa ameshikana mkono. Mama anachukuliwa anamwangalia mwana na mwana anamwangalia mamake. Anajua man taraka shay'an lillah awadhahu Allahu khairan minhu, huyu mtoto atapata kheri zaidi kuliko mimi, na vile vile mimi nitapata kheri zaidi kuliko haya ninayoyapigania. Nikisema nimwangalie mwanangu, nimfikirie, iko siku hatonifikiria huyo. Yauma la yanfa'u malun wala banun, mtoto hatokufaa siku hiyo. Leo umemwonea huruma, umemkumbatia maskini, wacha nikimbie, utakimbia. Kesho hakuna kukimbia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Analijua hili mwanamke huyu. Anarudi kwa Mtume na Mtume anamsimamishia hadi mpaka anafariki. Mtume sallallahu alayhi wasallam kisha anasema, innaha taubat taubatan law qussimat ala 70 rajulan min ahli almadina lakafathum. Huyu ametubia tauba lau itagawanywa kwa watu waliokosea ndani ya Madina. Madhambi yao ni makubwa, kukosea ndani ya haram si kama nje ya haram. Lau watu 70 watakosea ndani ya mji wa Madina, tauba ya huyu mwanamke mmoja ikipewa wote wanasamehewa na wanakuwa wasafi. Ameacha ya thamani aliyoyapenda kwa kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuomba msamaha, kwa kutaka kusamehewa. Sasa jiulize mimi na wewe leo hali zetu. Kuna mtu binti yake ametiwa mimba ya haramu nje ya ndoa, kwa haraka haraka, kwa kutaka kuficha aibu anaozesha. Hakuna ndoa, na sote tunajua hakuna ndoa. Ametiwa mimba ili isiwe aibu, mleteni mleteni mwanamume tunaozesha. Nani amekwambia inapita nikah ikiwa mwanamke ana mimba ya haramu? Huruhusiwi kumwoa mwanamke ikiwa ana mimba. Iko kauli ya wanachuoni ijtihad na kadha, lakini tubakie na hadithi. Huwezi leo kumwoa mwanamke akiwa kwenye eda, hata akamaliza eda yake, kama ana mimba haruhusiwi kuolewa mpaka eda ifanye, mpaka mimba ifanyeje, ima ianguke au azae. Lakini ameshamaliza eda yake, bado huyu anahesabika haruhusiwi kuolewa. Nikah haipiti ikiwa mwanamke ana mimba. Lakini leo tunaona aibu, tunajaribu kufinika mambo, hatuangalii kuwa tutakutana vipi na Mola wetu na hili. Hivi tunaendaje kwa Allah subhanahu wa ta'ala na haya tuliyobeba? Ndio nikamwambia sisi tuna mtazamo tofauti na masahaba kabisa tena. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuonesha mfano mwema kwa kukithirisha kuleta istighfar. Astaghfirullah, takeni msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema yeye analeta kwa siku mara 100. Fa inni atubu ila Allahi fi kulli yawmin 100 marra, au fa inni astaghfirullaha fi kulli yawmin 100 marra, mimi naomba msamaha kwa Allah kila siku mara 100. Huyo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, amesamehewa, hana dhambi. Mabalu nahnu, vipi sisi? Asubuhi unasengenya, usiku unasengenya, mchana unaangalia haramu, usiku unaangalia haramu, unasikiza mziki, yani yamevurugika makosa juu yako wewe, na bado unayapima yale makosa. Ngoja nikizini nitatubia, lakini haya mengine Kila mmoja yafanya. Akizini pengine kama sio mzinifu ndo atakaa kutwe na sononeko arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pasi na hivyo, haya mengine amesikia mziki amenini, kwake yeye ni kawaida. Sisi tunapaswa mazungumzo yetu yawe ni istighfari, kulala kwetu ni istighfari, kuinuka kwetu ni istighfari. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katujalia asubuhi na jioni katika adhkaru sabah wal masa tumekewa istighfar. Baada ya swala tumekewa istighfar. Ndani ya swala unaleta istighfar. Ukiwa unataka kulala unaleta istighfar. Wakati wowote wewe jaribu sana sana ulete istighfar. Unapata nini katika kuleta istighfar? Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoizungumzia sayyidul istighfar, dua hii alipoizungumzia, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. Hii ni sayyidul istighfar. Mtume alipoizungumzia hii akasema, man qalaha, atakayesema, wa huwa muqinun, ana yani yaqini, kwa Kiswahili nasema yaqini, ana yaqini na hii, akaisema asubuhi na ana yaqini na hini, thumma mata, kisha akafa mtu huyu, fi yaumihi, katika siku yake hii, fahuwa min ahli aljanna, ni katika watu wa peponi. Waman qalaha min al-layl, na atakayesema dua hii usiku, min al-layl thumma mata, kisha akafa usiku huo, fahuwa min ahli aljanna, ni katika watu wa peponi. Hii dua ni muhimu sana. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Naam, fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li, anaomba maghfira. Mwenye kuisema hii dua, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema akiisema asubuhi akafariki, mtu huyo ni wa peponi. Akiisema usiku akafariki usiku, mtu huyo ni wa peponi. Dua imekusanya ndani yake maghfira. Allah subhanahu wa ta'ala akatueleza vile vile katika Qur'ani kuna nini ndani ya kuomba msamaha. Anapata nini mwanadamu pindi anapoomba msamaha kwa Mola wake? Riziki zinakuwa nyingi. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum biamwalin wa banin, mali na watoto. Mvua itanyesha bila kukata, mvua ya kheri itakuwa ni yenye kunyesha, kisha utaruzukiwa watoto na mali. Hizi ni neema, hizi ni riziki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sio lazima riziki iwe ni mali peke yake, hata watoto ni riziki. Wayaj'al lakum jannat wayaj'al lakum anhar, atawajalieni pepo na mito. Muislamu unasubiria nini ikiwa unajua hapa kuna kusamehewa? Innahu kana ghaffara, Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe. La kwanza unasamehewa, kisha unaruzukiwa watoto, unaruzukiwa mali, unapewa pepo na vile vile mito. Yote haya yanakusanyika kwenye nini? Istighfar, katika kuomba msamaha, katika kumtaka Allah subhanahu wa ta'ala kusamehe. Ina maana duniani umeruzukiwa, akhira vile vile umeruzukiwa.
Una furaha hapa duniani na kesho akhira. Wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Qur'ani anaambia, Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, naambiwa ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na baadhi ya ahli ilmu wanasema min Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an anasema wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi, muombeni Allah subhanahu wa ta'ala msamaha kisha tubuni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yumatti'ukum mata'an hasana, mutaishi maisha mazuri hapa duniani, maisha mazuri, mutatamatta katika ardhi. Allah atawafanyieni wepesi kwenye riziki zenu, Allah atawafanyieni sahali katika mambo yenu. Nini? Kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuna miujiza, kuna mambo makubwa mno mja akirudi kwa Mola wake na kuomba msamaha. Maisha mwanzo yanakuwa mazuri, maisha mazuri. Tumetangulia kusema pepo, Mtume amesema ataruzukiwa pepo akifa siku hiyo. Allah katika Qur'ani amesema ana pepo. Allah subhanahu wa ta'ala amesema atampatia mali. Allah subhanahu wa ta'ala amesema atamruzuku watoto. Hebu yaangalie maisha yako alafu jiulize, hivi vitu vikikusanyika kwangu mimi ni neema kiasi gani? Watoto, mali, pepo, bishara ya pepo, mvua na mengineo, yakakusanyika kwa mtu mmoja. Wayazidkum quwwatan ila quwwatikum. Katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema, Hud aliwaambia kaumu yake, wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursilis samaa alaykum midrara wayazidkum quwwatan ila quwwatikum. Mtakapoomba msamaha na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mutazidishiwa nguvu juu ya nguvu zenu mulizo. Leo Waislamu dhaifu, leo Waislamu hatuna nguvu. Tunaangalia ndugu zetu wakidhulumiwa, tunabakia comment tu, Allah atawatosheleza, Allah hatuna nguvu, sababu tulishaamini kuwa mpaka tukosee ndo tulete istighfar. Bila kukosea sisi wa kuleta istighfar. Ukimwambia mtu shehe, tubu, hebu leta istighfar, omba msamaha, mshtukizie tu, mwambie shehe, hebu kaa chini uombe msamaha. Anakutolea macho mwanzo, anakuangalia, pengine kuna jambo unajua kuhusiana mimi. Shehe, kuna nini? Umesikia nini? Omba msamaha. Umesikia nini? Sijasikia kitu, omba msamaha. Umesikia jambo. Yaani atakulazimisha kuwa unajua ovu lake, sababu ndiyo imeshatulia kabisa katika kifua kuwa lazima tuwe na ovu ndio tuombe msamaha. Man lazima al-istighfar ja'ala Allahu lahu min kulli dhiqin makhraja wa min kulli hammin faraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Hakadha yaqulu salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Hivi ndivyo anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man lazima al-istighfar, mwenye kulazimiana na kuomba msamaha, ja'ala Allahu lahu min kulli dhiqin makhraja, kila jambo lake litakavyokuwa gumu, kila atakapokuwa katika matatizo, Allah atamtolezesha njia, atampatia suluhisho. Ikiwa una matatizo nyumbani, ikiwa una matatizo kazini, ikiwa una dhiki zimekujaa, wa min kulli hammin faraja, na kila atakapokuwa na hamu au na ninio na dhiki, akawa na mawazo, msongo wa mawazo, msongamano wa mawazo, akawa hana furaha, Allah atampatia furaha, atamuondoshea dhiki ile kwa kukithirisha kuleta istighfar. Kila ukikaa omba msamaha kwa Mola wako, astaghfirullah atubu ilayhi, astaghfirullah atubu ilayhi.
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kithirisha mi'ata marra, mara 100, unaweza zaidi, kithirisha. Wanachuoni wanasema unaweza kupitiliza zaidi ya 100 kupitia hadithi ya nani? Ibn Umar. Katika majlis moja Mtume alikuwa akileta mara 100. Ina maana akikaa nyingine ataleta nyingine, akikaa nyingine. Inajuzu kwako wewe, leta istighfar, kithirisha. Man lazima alistighfar, Mtume mwenye kulazimiana na istighfar, ja'ala Allahu lahu min kulli dhiqin makhraja, kila atakapokuwa na matatizo, atakapokuwa mambo hayamwendei, Allah atamtolezeshea njia. Kisha wa min kulli hammin faraja, na kila atakapokuwa na msongamano wa mawazo, dhiki, kifua kimembana, maneno ya watu, Allah atampatia furaha. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, na Allah tamruzuku kwa njia ambayo kwamba hajui yeye mwenyewe, hajui zitakuja vipi, hakutarajia, kwa njia ambazo kwamba hatarajii kuwa zitakuja riziki, Allah tazileta. Ikiwa wewe ni mwenye kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, utaona maajabu ambayo kwamba hukudhania, au maajabu ambayo kwamba wewe kwa nguvu zako au sisi sote tukakusanyika hapa hatuwezi kuyatoa maajabu hayo. Lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukirudi kwake yeye, arrujuu ila Allah, ukirudi kwa Allah, Allah hukufungulia mambo yako akakufanyia wepesi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa mfano uliotendeka. Haya maneno aliyoyataja sio tu ameyataja tu yasikie useme la, akayatolea mfano kwenye hadithi nyingine. Wale watu watatu waliokuwa wanatembea katika Bani Israil, ikanyesha mvua, wakaingia pangoni. Walipoingia pangoni, mvua ilikuwa nzito kiasi cha kuwa jiwe likateremka likaziba mlango ule. Wanaume watatu wakasukuma jiwe lile, halikusogea hata nchi moja. Wale moja kati yao akasema kuambia wenzake, anawarudisha wenzake wapi? Kwa Mola wao. Rudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mumuombe. Asa Allah subhanahu wa ta'ala akawapatia nini? Faraja. Wameshakata tamaa sasa kutokamana na nguvu zao, lakini bado wameiweka tamaa kwa Mola wao. Wa kwanza akasema, ya Rab, mimi nilifanya kadha wa kadha, binti yake ammi yangu alikuwa namtaka hivi na vile, mpaka siku akawa na shida. Hadithi ni ndefu. Mwingine alikuwa na mali za watu, mwisho akazirudisha. Sasa kila mmoja anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutaja jema alilolifanya na kurudi kwa Mola wake, ya Rabbi, basi tusailishie katika hili. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema bila kuguswa lile jiwe lenyewe Allah kaliondosha. Ukirudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala utaona maajabu makubwa sana. Hakuna lisilowezekana, hakuna lisilowezekana kwa Allah tabaraka wa taala. Innahu ala kulli shay'in qadir. Una dhiki, rudi kwa Mola wako, kithirisha kuomba msamaha. Una kesi sijui kotini, umedhulumiwa ardhi, kuna watu wanataka kukupora, sijui oh, hawa wana connection, unajua wanajua wakubwa, mimi ni maskini, mimi ni dhaifu. Tumesema Allah amesema katika Qur'an, anawazidishieni nguvu juu ya nguvu zenu. Unataka nguvu, rudi kwa istighfar. Wayazidukum quwwatan ila quwwatikum. Unataka nguvu, unataka kushinda, unataka kazi, unataka riski, unataka watoto, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Zakaria alayhi salatu wassalam, kaf ha ya ain sad dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria idh nada rabbahu nidaan khafiya. Zakaria alimuomba Mola wake mpaka anafikia katika utu uzima, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala mtoto. Wa kanat imraati aqira, na anasema katika Qur'ani, mke wangu mimi. Hebu rakis katika hili neno Tasa. Mwanamke akiwa tasa, wanakwambia ni kuwa hakuna asilimia ya mayai yake kupata nini? Kufanya kazi. Tofauti na yule mwenye asilimia 5 au 10, huyu haitwi tasa, sababu anayo uwezekano wa kujifungua. Zakaria anasema na mke wangu ni tasa, hawezi kujifungua. Fahabli min ladunka waliya, basi niruzuku kutoka kwako nani? Mtoto. Anaomba tasa ajifungue, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini? Fanadathu almalaikatu wa huwa qaimun yusalli fil mihrab. Allah subhanahu wa ta'ala akatuma malaika wanamnadi Zakaria bado akiwa amesimama na sali. Katika aya nyingine anasema nini? Ya Zakaria inna nubashiruka bighulam, sisi tunakubashiria wewe mtoto anaitwa Zakaria alayhi salatu wassalam, ananadiwa au kuitwa na malaika, bado anaswali, yuko kwenye sala, amelirudisha jambo lake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sio mimi na wewe tutashangaa mpaka nabii wa Allah, anna yakunu li ghulam, vipi nitakuwa na mimi mtoto, mke wangu tasa atajifungua. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ndivyo anavyofanya mambo yake, yafalu ma yasha kaifa sha mata sha. Sasa wewe ambaye kwamba ni mahmum, mahzun, madyun, una madeni, una huzni, una dhiki, una kesi, unahitaji watoto, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam Hasan al-Basri alikaa na wanafunzi, akamjia mtu akamwambia, kumwambia Hasan al-Basri kuwa anamshtakia, sina watoto, nahitaji watoto, ndoa yangu ni hivi na vile. Faqala, akamwambia astaghfirullah, muombe Allah msamaha. Akaondoka. Ameshaoa, anahitaji watoto, muda mrefu amekaa, akaondoka. Anakuja wa pili, mkulima, anamwambia mazao yangu yametoka machache safari hii, mvua haijakuja nyingi, niombee dua nifanikiwe, nipate mazao mazuri. Anamwambia astaghfirullah, anaondoka. Amekuja mwingine fukara, anamwambia Imam, sina kitu, hali ni ngumu, dhiki na hivi na vile. Anamwambia astaghfirullah, mtake Allah msamaha. Baada ya kuondoka huyu watatu, wanafunzi wanamwambia Hasan al-Basri, vipi wamekuja na dhiki tofauti tofauti, mbona wote waelekeza katika jambo moja? Akawasomea kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala an Nuh, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidkum ila akhiri al-aya. Akawasomea aya hii kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi waja wake haya ndiyo atakayoyadiriki. Haya tunayozungumzia ni duniani, kesho akhira, siku huzuni zitatanda katika vifua vya watu, watu hofu zimewajaa, moto unaandaliwa, malaika wamesimama, ardhi imepigwa pigwa, idha zulzilatil ardu zilzalaha ila akhiri. Siku hofu ziko, yani nafsi zimejaa hofu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man arada an yasurrahu sahifatuhu yawm alqiyama falyukthir min alistighfar, anayetaka kufurahishwa na kitabu chake siku ya kiyama cha amali zake akithirishe. Wanachuoni wanasema kuna watu watapata furaha. Imam hapa ametusomea kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabak iqra kitabak. Siku mtu atapewa kitabu, ukitaka ufurahi sasa, Ukitaka ukiangalia kitabu chako siku ya Kiyama una furaha, una furaha kwa kukiangalia. Mtume anasema kithirisha istighfar, utakuwa na furaha siku ya Kiyama kwa kukiangalia kitabu chako. Sasa duniani umepata mali, watoto, riziki imefunguliwa. Ulipokuwa na dhiki Allah alikupatia faraja, ulipokuwa mambo hayaendi Allah alikufungulia njia, ukaishi maisha yako sampuli hii. Na akhira unakuja unapewa kitabu, kikifungua una furaha. Na tumetaja hadithi ya mwanzo kuwa mja atafanyaje? Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mwenye kusoma Sayyidul Istighfar min ahli aljanna, katika watu wa peponi. Kwa hivyo unasubiria nini Muislamu? Unasubiria uambiwe nini au fadhila gani itakusaidia wewe kukupa himma juu ya istighfar? Na inakufutia madhambi, inakufutia wewe madhambi. Innakum tudhnibuna bil-layli wan-nahar wa ana aghfiru dhunuba jami'a fastaghfiruni aghfir lakum inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Unafutiwa madhambi yote, yawe yatakavyokuwa madhambi utafutiwa, madamu huna ushirikina. Kithirisha. Na kama umefanya nyuma ya ushirikina na nini, ndo wakati wa kutubia, usisubiri mpaka ukafa uanze tena kusumbua watu, watu wakuchangishie sijui nini. La, ni wakati wako huu. Anahitaji Muislamu istighfar kila wakati, hata kama alikuwa yuwakithirisha bado akifa. Katika sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam, istaghfiru li akhikum, mtakieni msamaha ndugu yenu. Istighfar inakufaa paka kwenye kaburi, duniani inakufaa, kaburini inakufaa, akhira inakufaa. Unataka nini? Hebu basi yaangalie makosa yako, hebu jihisabu, ipime mizani ya makosa yako, kisha ujiulize, kweli masahaba wangekuwa na kama haya wangekuwaje? Yale yaliokuwa halali kipindi fulani ambacho kwamba ni haramu, masahaba pia walikuwa wakiogopa mno. Mambo ambayo kwamba wakati mwingine ni halali, kwa wakati mwingine ni haramu, walikuwa wakiyaogopa mno masahaba. Mfano, ndani ya Ramadhan kuna vitu ni haramu. Dhaka sahabiyun, as-sahabi yule radhiyallahu anhu alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Ramadhan, ambaye ya Rasulullah halaktu. Anakuja anasema, nimeangamia mimi ya Rasulullah, nimeangamia. Wa fi riwaya ihtaraktu, nimeungua, yani nimechomeka mpaka nimeungua, na ni mzima. Anakuja kwa Mtume anasema maneno haya, anaambiwa madha sanat, umefanya nini? Mabaluk. Anasema waqa'tu ala imraati fi nahari Ramadhan, nimemwendea mke wangu katika mchana wa Ramadhan. Ufahamu huyu sio mwanamke haramu, haramu yake halali yake, naam, halali yake, lakini anasema nini? Nimelala na mke wangu kipindi cha Ramadhani. Anamwambia, sikiza hili neno alilotumia, ihtaraktu, nimeungua mimi ya Rasulullah, nimeungua. Wa fi riwaya halaktu, nimeangamia mimi. Leo kuna Waislamu Ramadhani wanakaa na wanawake haramu, wanakaa nao kwenye majumba. Ajabu yetu sisi, eti dhambi tunaliona kwenye chakula. Anakuuliza shekhe, mimi na mwanamke nakaa naye wa haramu, vipi kile chakula yafaa kula? Yaani unaona chakula ndio haramu, yule unakaa naye wa haramu unaona limezoeleka. Madhambi kwetu sisi yamekuwa madogo kabisa katika kifua. Tuko tofauti kabisa na walivyokuwa masahaba. Na kwa haya machache ambayo kwamba tumeelezana, Allah subhanahu wa ta'ala ajalie ni yenye kutunufaisha sote kwa ujumla, sisi wazungumzaji na nyinyi wenye kusikiliza. Kwa kweli ni jambo ambalo kwamba tunalihitaji mno mno, nalihitaji pakubwa sana istighfar. Na Fadhila ni nyingi sana, nyingi sana za kuzungumzia, jinsi zitakavyomfaa mtu kwenye kaburi, zitakavyomfaa mtu siku ya Kiyama na mengineo mingi. Na wale waliotangulia tuwaombeeni, tusijiombee tu nafsi zetu. Wema walikuwa wakisema Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna. Yako mingi ya kuzungumzia kuhusiana na istighfar, kuwaombea wazazi wako waliotangulia mbele ya haki. Hadithi imekuja, atakuja mzazi siku ya Kiyama, ataona ujura ambazo kwamba hajazifanya, atauliza zimetoka wapi, ataambiwa kutokamana na mtoto wako. Hadithi imekuja, au waladun salihun yad'u lah min ad-du'a al-istighfar. Ziko nyingi nyingi, lakini tusirefushe sana mpaka tukachokana. Najua khairul kalam ma qalla wa dal, sio hadithi, tambihi, ni maneno tu yamezoeleka kwa watu. Maneno machache ni maneno mazuri, ni yale machache ambayo kwamba yenye kunufaisha mtu na yenye dalili. Na Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana.